بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali moja kwa moja ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0773277444.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, swali langu ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha wazi katika Uislamu juu ya kushikamana pamoja na kukataza makundi. Leo hii kila kukicha makundi yanazuka, mfano Shia, Kadiani, Ansar Sunna, Salafi Jadida na Tablighi na wengineo. Je, Nabii Isa akirudi leo atakuwa kundi gani? Hivi ndivyo anavyouliza. Karibu sana Shekhe.
Swali zuri, lakini maskini alivyouliza amekosea. Ansaru Sunna sio kundi.
Hasa.
Ansaru Sunna ni jina la taasisi.
Ndio.
Unaona eh? Na asili ya taasisi tunaelezea hata katika kipindi hiki kwamba asili yake ilianza kuanzishwa Misri, kisha Sudani, halafu na huku Tanzania vijana waliosoma nje wakaanzisha taasisi ya Ansaru Sunna.
Sahihi.
Sasa kinachoangaliwa ni msimamo, sio jina la taasisi.
Mm. Mm.
Jina laweza likawa zuri namna gani?
Sahihi.
Unaona, mtu aweza kajiita yeye taasisi yake ni Istikama, yani kilichonyoka, lakini kanyoka kweli au kapinda?
Mm. Mm.
Unaona?
Sahihi.
Kwa hiyo mweza mkajiita Ansaru Sunna, lakini je, mnafuata manhaji ya sunna kweli? Ndio kitu kikubwa hicho.
Hasa sahihi. Sahihi.
Sasa haya makundi yote ni katika yale aliyotabiri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema kwa ufupi, kauli ya mwisho amesema wasataftariku ummati ila 73 firqa.
Tayyib.
Kwanza alisema yatafarikiana, watafarikiana Mayahudi makundi 72 ama 71, wataalafu watakuja kukhtilafiana Manasara makundi 72, na hili huu umati wangu huu utakuja kugawanyika makundi karibu 73, yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja.
Mayahudi 71. Mm. Sahihi. Mm. Sahihi.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaona, aliulizwa aliposema kullum finnari illa wahida, yote yataingia motoni isipokuwa moja.
Tayyib.
Qalu ma hiya, man hiya ya Rasulullah, ni kundi lipi hilo ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu?
Sahihi.
Akasema man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni lile kundi ambalo litakuwa kama nilivyokuwa mimi leo zama zangu hizi na masahaba zangu.
Mm. Sahihi.
Sasa wewe ujiite tablighi, sijui ujiite answari, ujiite nini? Je, mwelekeo wako, manhaji yako, mwenendo wako ni kama ule wa Bwana Mtume na masahaba zake? Kwa upande wa itikadi alikuwa akimpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Je, wewe wampokesha?
Ndio.
Unaona?
Sahihi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikemea mambo ya shirki, hakuifanya wala masahaba zake walipiga vita.
Sahihi.
Je, wewe unajiita kama ni tablighi au nani, umejiepusha na hayo?
Sahihi.
Unaona?
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliepusha na mambo ya uzushi.
Mm.
Je, wewe unaona, alituamrisha tuachane na mambo ya uzushi. Je, wewe ni hivyo?
Mm.
Kwa hiyo sasa lile kundi ambalo linakuwa hivi leo linalingana na lile la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo ndio Mtume kama atakuja wala haji, unaona, atajiunga nalo kwa sababu ndio kundi lake.
Mm. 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 Nabii Isa amesema.
Nabii Isa atakuwa afuata kundi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Isa na Mtume wote ndugu hawa, wote wamekuja na dini moja tu.
Mm. Sahihi. Tayyib. Sahihi.
Na akija Isa atakuwa anafuata Uislamu wa Bwana Mtume, haji na utume upya, atafuata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wale waliotangulia zama za Mtume.
Hasa sahihi.
Sasa kwa hiyo Isa akija hafuati majina, ataangalia ni kundi gani ambalo litakuwa kweli linafanana na lile kundi la Bwana Mtume na masahaba zake.
Sahihi. Sahihi.
Sasa sisi Ahlusunna wal Jamaa tunasema sisi alhamdulillah thumma alhamdulillah, kwa kiasi kikubwa sana tunafuata mwenendo ule ule, tumeepukana na shirki, Tunasisitiza watu wafuate wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake.
Mm. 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 Sahihi. Mm.
Tayyib.
Tunawaepusha watu na mambo ya ushirikina.
Ndio.
Tunataka watu wafuate sharia.
Sahihi.
Unaona? Mambo ya haramu kuweka mbali. Kwa hiyo bila shaka kundi hili kama ikiwa atakuja kuitwa Ahlus Sunna, Isa atajiunga nao hapo.
Mambo ya bid'at.
Sahihi.
Isa atakuwa. Kwa nafikiri tumemjibu ndugu yetu.
Tayyib. Kipindi kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio Ihsaan FM 102.1 au kupitia mtandaoni radioihsanfm.listentomyshow.com, na pia angalia moja kwa moja kupitia akaunti ya Facebook ya Ihsani Live. Tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku na marudio yake ni siku ya Jumapili saa 4 za usiku. Usikose kusubscribe kupitia channel yetu ya YouTube ya Ihsani TV uyapate maswali haya na vipindi mbalimbali insha Allah.
أنني من غير أم وأبي